Kuna muda tunawapoteza watu tunaowapenda, na tukija kushtuka, wameshaenda milele. Sio kila kuondoka kuna kelele. Wengine huondoka kimya kimya, wakiwa bado karibu na wewe, lakini mioyo yao tayari imechoka. Unawaona kila siku, mnacheka, mnazungumza, lakini ndani yao kuna kitu kinazidi kufa taratibu. Na ukweli unaouma ni huu: mara nyingi tunawatambua thamani yao pale wanapoanza kuwa kumbukumbu. Tulizoea uwepo wao, tukasahau kuwathamini, tukadhani watabaki milele, tukachelewesha kusema na kujali, tukapuuza kuomba msamaha, tukapunguza muda wa kuwajali, tukiamini bado kuna kesho.
Lakini maisha hayana ahadi ya kesho. Mapenzi hayafi kwa sababu ya chuki pekee, yanakufa kwa sababu ya kupuuzwa. Yananyauka kimya kimya mpaka siku moja mtu anaamua kuondoka. Si kwa sababu hakupenda, bali kwa sababu alichoka kupenda peke yake. Jiulize leo, ni nani unampoteza taratibu bila kujua? Ni nani anakuvumilia kimya kimya huku akitamani ubadilike? Ni nani anangoja uthamini wako lakini anapata ukimya? Usisubiri majuto ya kufundishe thamani ya mtu. Usisubiri meseji zako ziachwe bila kujibiwa. Usisubiri mpaka umpoteze ndipo uanze kuthamini. Kama kuna mtu anakujali, muoneshe leo. Kama kuna mtu anakupenda, thamini sasa. Kama kuna mtu yupo kwa ajili yako, usiwe sababu ya yeye kuondoka. Kwa sababu ukweli ni huu: watu wazuri hawaondoki kwa sababu hawapendi, wanaondoka kwa sababu wamechoka kuumizwa.